Basi mpenzi mtazamaji wa channel ya Sir Wilson, kuna watu wengi wanafeli wanapotengeneza mabwawa, wanashindwa kutengeneza filter. Hii ni filter ambayo ninaibuni mwenyewe hapa kama unavyoona, kwa sababu tutaweka mbegu za samaki. Samaki watakuwa bado wachanga, vifaranga vinaweza vikapenya. Yaani ukiacha ile lenyewe sasa, ukifungua maji yakiwa yanatoka, si samaki watakuwa wanapenya. Kwa hiyo lazima tutengeneze filter kama ya namna hii kama unavyoona hapa. Na filter hii manake ni vitundu vidogo. Huu wavu tumeukunja mara mbili ili kutengeneza kitu kidogo, yani kitundu kidogo ambacho samaki hawawezi kupenya, wale samaki wadogo. Kwa hiyo hii ni filter nimeibuni, sio kama inauzwa dukani, hapana. Unanunua vifaa vya dukani then unaitengeneza mwenyewe filter yako nzuri. Baadaye utaifunga pale na itakuwa inapitisha maji pia, lakini samaki hawawezi kupita. Kwa hiyo hii nimekufundisha jinsi ya kutengeneza filter ndogo tu hii ambaye utafunga. Hii ni ya inchi 1 kama unavyoiona. Hii ni filter ya inchi 1, inchi 1.5, obviously inchi 1.5, sorry. Kwa hiyo ina ukubwa wa inchi 1.5 hapa tutafunga na ndio itakuwa inatutolea maji yetu kwenye bwawa. Siku ambayo tunaamua kutoa maji, tutatumia filter hii kwa ajili ya kutolea maji na samaki watabaki, maji yatatoka. Kwa hiyo bado tunaendelea na bwawa letu sasa limefikia hapa. Tumeshafunga turubai kama unavyoona. Niliwaambia bado tunaendelea kuangalia utengenezaji wa bwawa hili na tunafunga pia na koki hii. Yes, tutafunga na koki hii. Kwa hiyo hii tutafunga hapa nje. Kumbuka hii ni gate valve ambayo iko na ball ndani, ball gate valve kama unavyoiona hapa, ambayo tutaifunga kwa nje. Kwa hiyo tukitaka kufungua maji yetu tunafungua, maji yanatoka, tunapunguza, tunajaza mengine, au tunaondoa, tunasafisha bwawa, tunajaza mengine. Kwa hiyo ndio mfumo ambao wa bwawa hili linalohamishika ambao tunaita mobile pond. Na usishangae kesho au kesho kutwa ukaona tumehamisha hapa tukaliweka sehemu nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho movable, kitu ambacho kinahamishika, tofauti na bwawa la kujengwa kama hili ambalo tumelidesign huku. Kwa hiyo hili litakuwa movable. Tukisema leo tunataka tuweke kule mbele ambako yanaingilia magari getini kule kama urembo, tunaweka, tunahamisha, tunaweka kule. Tukisema leo tuweke upande huu, tunaweka. Kwa hiyo popote pale, haina formula kwamba lazima ikae sehemu hii. Kwa hiyo tutaendelea, bado tunaendelea kufunga bwawa, kazi inaendelea. Wote mnaonitazama ninawapenda wote. Pia kama unahitaji kuwasiliana na mimi kwa ajili ya huduma hii, basi moja kwa moja unaweza ukatuma message, maana hii namba ukipiga haipatikani, ila ukituma message nitaiona na useme ni nini unahitaji. Sasa sio unatuma message unaanza kusalimia, maana tuko busy kweli kweli. Sema nini unahitaji, tutakushauri, tutakuhudumia. Masomo mengine yapo pia mtandaoni, tutakwambia jinsi yanavyopatikana WhatsApp na mambo mengine mengi. Kwa hiyo endelea kutazama na kusubscribe, lakini namba za simu za SMS ni 0754 00 19 19. Kazi inaendelea. Shalom shalom.